Lazima kama wananchi wa Tanzania turidhie matakwa ya Mungu.
Anapiga Mufti sasa. Hii simu imewaka, ina maana hamuoni.
Unaweza ukataka, Mungu hataki, ana jambo lake Mungu ambalo amelitaka.
Kama ni mtu Ilikuwa imezimika hii ghafla imewaka, ndio sema kupokelea.
Na utaona yeye Mungu mwenyewe aliyetakasika na kila ovu amemtaka Mama Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu hii tunayoita awamu ya sita.
Sema akaamsha haja. Nayo pale.
Kwa hiyo wajibu wetu sisi kama wananchi kwanza ni kuridhia matakwa ya Mungu, kwa sababu kutokuridhia matakwa ya Mungu ni kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anakasirika sana pale inapokuwa na matakwa yake kisha watu wengine wakaona matakwa yale hayafai. Jambo la pili ni wajibu wetu sisi kumwombea Mungu, na ndio maana viongozi wa dini zote tumeweza kukusanyika hapa kwa wingi huu tulionao kwa ajili ya kumwombea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika mnasaba huu wa mazazi yake kutimiza miaka 62 katika umri wake. Na tunatakiwa sisi tumuombee Mungu si kwa sababu ya siku hii ya sherehe tu, tumuombee Mungu katika kipindi chote. Mwenyezi Mungu amuondoshee kila balaa, amuondoshee hasadi na amjalie aweze kuliongoza taifa hili la Watanzania kwa uzuri. Na kama mnavyojua, mambo mengi yaliyozungumzwa na waliotangulia kuzungumza, waliotoa mada, Mwenyezi Mungu awahifadhi watu wa mada wetu, wametoa mada nzuri, wakaelezea mazuri aliyozungumza na aliyoyafanya na anayoendelea kuyafanya Rais yetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi tunachotakiwa ni kama maelekezo ya Mtume. Mtume ametuambia khairukum man tala umru wa hasuna amaluhu, yani mbora wenu ni yule ambaye umri wake ni mrefu, afu katika ule ule umri wake akawa mtu mwema, anafanya mambo mazuri. Sasa Mama Samia Suluhu Hassan ni mtu mwema, mtu mwenye huruma, mtu mwenye mapenzi, mtu mwenye kuwafia uchungu wananchi wake. Ni haki ya sisi raia kumwombea saa zote Mungu misikitini na katika sehemu zote za ibada, makanisani, sehemu zote tumwombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumtunza mama huyu. Na kitu ambacho tunatakiwa kukifanya kingine ni kuacha kulaumu. Lawama haitatusaidia. Dua ndio zitatusaidia kumwombea mama, sio lawama. Lawama hazina kazi, lawama haziwezi kupita, kwa sababu ile ingekuwa ni wewe unatakwa na Mungu ungekuwa wewe, lakini amekuwa ni yeye kwa sababu ya matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mmoja, mama mmoja, alikuwa yeye akimlaumu mumewe saa zote, akimletea kanga anasema hii mbona haimshindi fulani, akimletea chakula ambe chakula hiki mbona wenzetu hawali wa nyumba ya pili. Kila anacholetewa yeye kazi ya kulaumu tu. Akaamua kuchoka yule bwana siku ile, akamwambia maneno ya Kiarabu nitasema kidogo kwa ajili ya kutia ladha. Anasema akhili lauma adhila wal itaban waquli in asabtu laqad asaban. Anamsomea anasema, chachesha, fanya uchache wa kulaumu laumu wewe mwanamke, umezidi mno kulaumu wewe. Hebu sema siku nikipatia, umepatia mume wangu. Sasa Mama Samia akapatia katika kila jambo, sisi tuendelea kumlaumu kwa lipi? Tumuombee Mungu mama yetu, usiendelee kushikamana na lawama. Na salamu zangu kwake huko aliko, anatusikia na anatuona, ashikamane na mwendo alioupanga yeye na wasaidizi wake wote na serikali yake yote, afanye yale ambayo ameyapanga kuwafanyia Watanzania na kulifanyia taifa hili. Awe kama yule chura. Walikuja chura wengi, kisha chura mmoja, wachura wawili wakaingia kwenye shimo. Alafu wale wenzao walio juu wakawa kazi yao kupiga kelele tu.
Kwamba jamani, nyinyi mshaingia katika hilo shimo, hamtoki, shimo refu mno hilo, hamwezi mkatoka hilo. Mmoja akasumbuliwa sana na yale makelele ya wale chura walio juu, kwamba jamaa wanasema sitatoka, sitoki kweli, huku nitakufa. Yule mwingine akaona, akajitia kiziwi, akawa hasikii yale maneno, kila wakisema yeye hasikii, anapanda anapanda ukuta, anapanda ukuta, hatimaye akafika juu. Alipofika juu, wakashangaa wale chura walioko juu, waliokuwa wanawapigia makelele, umefikaje? Mwenzako kashindwa mpaka kafa kule chini, wewe umefikaje? Mlipokuwa mnapiga kelele, mimi nilitia pamba masikio yangu nikawa kiziwi, nikawa simisikii, ndio maana nimefika hapa. Sasa mama atie pamba, asiwasikilize watu, aendelee na kuwasaidia Watanzania na kuliendeleza taifa hili na nchi yetu hii ya Tanzania.